Maisha yenye baraka, kichache kinakuwa kingi, na maisha ya mtu asiye na baraka kingi kinakuwa kichache. 10,000 ya mtu mwenye baraka inazidi 100,000 ya mtu asiyekuwa na baraka. Elimu ya mtu mwenye baraka inazidi ilmu ya mtu asiyekuwa na baraka. Una juzu yako moja tu, tena juzu amma umehifadhi ama unajua kuisoma tu, ukiwa na baraka unaweza ukamshinda mtu aliyehifadhi msafu mzima, tena akasoma na tafsiri mbalimbali. Elimu yake inakuwa haina baraka kwa kukosa razi, kuto kufuatilia ilmu, kuto kufuatilia alichokisoma. Lakini juzu yako amma, ukasimama ukaswalisha, ukazungumza maneno ya Allah, kuna asilimia mpaka 98 za watu kuelewa unachokizungumza kwa sababu ya baraka uliyokuwa nayo. Na watu wapo leo elimu yao ni ndogo sana, lakini katika jamii wanaonekana mashekhe wakubwa kwa sababu ya baraka. Lakini wangapi leo wamesoma katika jamii yetu ambayo tunayoishi? Watu hawana ilmu, watu wana ilmu tena kubwa sana, lakini katika jamii ni watu wa kawaida sana. Wakati mwingine ni kukosa baraka. Kila kitu kinamzidi mtu asiye na baraka. Maisha yako wewe siku zote, mfano yani labda wewe ni kiongozi au ni shekhe au ni dai, lakini ukaamua wewe maisha yako kuishi vile ambavyo ilmu haitaki. Yani wewe maisha yako umetoka nyumbani ukaenda msikitini ukapita pale kucheza bao ukarudi ukalala bila kufanya matendo yoyote yale yanayouamsha Uislamu, ya kuondoa shida za watu. Maisha yako hayana baraka wala faida, sawa tuna nyasi zinazoota kila mwaka. Zile tukienda shambani tunazilima, tunachukua dawa za magugu tunatia zife, hamna faida yoyote ile elimu yako. Umetoka nyumbani umeenda kuswali msikitini, umeenda kucheza bao, umerudi, hakuna chochote kile ulichokifanya. Matendo katika matendo ya kuamsha Uislamu, sawa sawa tuna nyasi zinazoota kila mwaka, hazina faida yoyote, hazitoi matunda ya aina yote yale. Maisha ya mtu au kiongozi yakijaa matendo bora, unajali watu, unafanya jitihada mbalimbali kwa ajili ya Allah, unafanya matendo mbalimbali kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiishi miaka miwili tu, hata kama matendo hayo ukaishi miaka miwili tu ndani ya matendo hayo ukafa, basi wewe utakuwa umeishi maisha kamili yenye baraka. Waridi ni ua linalochanua siku moja tu, lakini sifa ya uzuri wake imedumu vitabuni kwa miaka mingi sana. Upinde wa mvua unaonekana mawinguni kwa muda mchache sana, lakini uzuri wa rangi zake unabaki moyoni kwa muda mrefu sana. Tunaona mti una manufaa si kwa wingi wa majani yake, bali ni kwa ajili ya matunda uzaayo. Mti hata kama ukawa mkubwa vipi, lakini matunda yake yakiwa machungu, nani atataka? Lakini mti ukiwa mdogo, mwembe mdogo tu umeota embe, mashallah, alhamdulillah, umeota mpapai, umeota chungwa, umeota kitu chochote chenye kuleta manufaa, watu wanaangalia manufaa hayo. Leo kuna watu wallahi wamesoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndo wamekuwa chanzo katika maisha haya kuwaparaganisha Waislamu, kuwagombanisha misikitini Waislamu. Huyo anakunuti, yeye hataki kunyosha mikono, na akikaa vibarazani baada ya kuzungumza kusema ukweli, anakaa vibarazani kusema bwana yule bida amezoea yule bwana, wewe bwana yule mtu wa kitu fulani ana ilmu huyo. Anaacha kuwapa watu nasaha vizuri, kuwa na insafu, kuwa na njia iliyokuwa ya usawa. Anaitetea haki kwa batil, mwenyewe anaona haki lakini anaitetea haki kwa batili. Uduni na ubora wa kazi zetu zinalingana na watu. Uduni au ubora wa kazi zetu za kulingania watu utapimwa kwa kufanya au utapimwa kwa kufanya muda mrefu au kwa kuongea sana. Utapimwa kwa matunda yaliyopatikana katika kipindi cha kazi hiyo. Tarudia tena, uduni au ubora wa kazi zetu hizi za kulingania watu, za kuwapa watu nasaha, Hautapimwa bwana kwa kufanya muda mrefu. Mimi nimeanza kulingania watu tokea 96, tokea 85, tokea sijui 2000 na ngapi, nimelingania watu muda mrefu. La, ubora bwana upimwi kwa kufanya muda mrefu au kwa kuongea sana. Utapimwa kwa matunda yaliyopatikana katika kipindi cha kazi hiyo. Viongozi wetu, viongozi wengi huingia na kutoka katika nyoyo za watu wanaowaongoza, lakini mtu au kiongozi aliyeishi kwa matendo akawatumikia watu wanaowaongoza huacha nyayo zake kwenye nyoyo za watu wanaowaongoza. Inatokea sana, linatokea jambo utasikia da, angekuwa fulani hapa, angekuwa shekhe fulani hapa, angekuwa kiongozi fulani hapa, angekuwa mtu fulani hapa, yasingetokea mambo haya, mambo yangekuwa mazuri kabisa. Kuwa na cheo kikubwa kilichokosa matendo bora ni sawa kabisa na kuweka pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe, haina faida yoyote, itapoteza maana yake. Nawakumbusha ndugu zangu katika imani, punda asifiwi kwa uzuri wake, punda husifiwa kwa mzigo aliyobeba. Punda asifiwi kwa uzuri, punda husifiwa kwa mzigo aliyobeba. Una elimu mzuri kiasi gani? Umehifadhi Qurani, unajua tafsiri vizuri, sababu nuzuri, mambo yote, nahau, sarfu, balagha, mantiki unazijua vizuri sana, lakini wewe utasifiwa kutokana na ile faida unayoileta kwa watu. Watu hawaangalii uzuri wa makanzu, bwana amependeza sana, lakini tabia zako chafu, wewe ndio kwanza unaogawa Waislamu. Maswahaba walikuwa na maisha mafupi baadhi yao, lakini wakaacha athari kubwa kabisa katika jamii. Ni wengi sana, ni wengi mno. Miongoni mwa hao hapa tutachagua wachache ili tuweze kumaliza hutuba yetu. Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu alikuwa ni kijana wa kwanza akatangaza Uislamu Madina kabla ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alikuwa na jukumu kubwa katika kuwavuta watu Madina kuingia katika Uislamu, ikiwa ni maandalizi ya Bait al-Kaaba. Alifariki shahidi katika vita vya Uhudi akiwa na umri mdogo sana. Muadh bin Jabal wa pili, huyo sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alifariki akiwa na umri wa miaka 33 tu, kutokana na tauni Anwas. Alikuwa mwanawazuoni mkubwa wa Uislamu maarufu sana, maarifa yake ya hali na maarifa yake ya halali na haramu, na Mtume alimuita kiongozi, na Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuita kiongozi wa wanawazuoni wa umma huu. Watatu, Abdullah bin Amri radhiyallahu anhu, baba yake Jabir bin Abdullah alikufa shahidi katika vita vya Uhudi. Ingawa maisha yake yalikuwa mafupi, alitoa mchango mkubwa sana kupigania Uislamu. Alijitolea nafsi yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa nne, Zaid bin Harith, alikufa akiwa na umri mdogo sana, lakini alihusika katika kukusanya Qur'ani tukufu wakati wa ukhalifa wa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ujuzi wake wa lugha na hifadhi ya Qur'ani ulifanya kazi yake kuwa muhimu sana kwa umma wa Kiislamu. Tumalizie mtu wa tano na mtu wa mwisho, Saad bin Muadh radhiyallahu anhu. Alisilimu akiwa na umri wa miaka 30, alikufa shahidi akiwa na miaka 37 baada ya vita vya Ahzab. Alikuwa kiongozi wa kabila la Aus huko Madina, na mchango wake katika kusimamia Uislamu ulikuwa mkubwa kiasi kwamba kifo chake kilitikisa arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia maswahaba hawa, angalia maswahaba hawa. Maswahaba licha ya muda mfupi wa maisha yao walikuwa ni mfano bora ya kujitolea kwa ajili ya Uislamu, na wakaacha alama isiyofutika katika Uislamu. Mimi na wewe tumesoma mara ngapi? Tuna miaka mingapi katika Uislamu? Leo media zimeenea, leo mambo yako mengi, tuzunguke tufanye kazi ya Allah. Watu wanakuja wanaturudisha nyuma. Leo radi zimeenea katika mitandao, mambo mbalimbali, mambo ambayo yanaufifisha Uislamu na sio kuamsha Uislamu tena. Wallahi kuna baadhi ya watu bora wangekaa pembeni tu, wasingesoma dini ya Allah. Wamekuwa ni fitna, wanaharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini haiendi mbele kwa sababu ya watu.
Wanaharibu Uislamu, wanaharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, turudi nyuma. Haya maisha tunapita, tunaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusichafue hesabu zetu kwa sababu ya njaa, tusichafue hesabu zetu kwa sababu ya pesa, tusichafue hesabu zetu kwa sababu ya kutaka cheo na umaarufu katika jamii. Ndugu zangu katika imani, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamee makosa yetu, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu kubwa ya kuitangaza dini yake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.